14, 15, tunawapandisha 17, tunawapandisha 20. Na katika, kama utakumbuka, sio siri, timu ya taifa juzi wakati wanacheza mechi ya mwisho na nani? Tulikuwa na Madagascar, tulikuwa na wachezaji watano mle. Tulikuwa na wachezaji watano walikuwa mle wanacheza. Alikuwepo, kama utakumbuka, alianza mechi ile Kapombe, nani alianza huyu Kibwana Shomari beki wa kulia, kushoto huku akawa ni nani huyu Kibabage, Beki Job alikuwepo pale. Umeona bwana, Mzamiru alikuwepo pale, alikuwepo Shomari Kapombe aliingia. Umeona Pamoja na kipa Manula ambao ametoka Morogoro hapo.
Pamoja na kipa Manula.
Kwa hiyo utaona timu ya taifa wachezaji watano wazima wametoka kwenye kituo.
Hapo hapo pia pa kuongezea mzee Kindagule, watu wengi wanakuwa wanajiuliza ubora wa kituo hichi, lakini siri ya mabeki wengi kutoka Morogoro sasa hivi ambao wanafanya vizuri ukilinganisha hapo katika timu kubwa labda Simba na Yanga au katika timu ya taifa, mfano mtu kama Shomari Kapombe, Juma Abduli, Hassan Kesi, unavyoona Kibwana Shomari, Dickson Job. Nini siri ipo nyuma hapa mkoa huu na kituo hichi kutoa mabeki bora kwa sasa katika nchi ya Tanzania?
Unajua kitu kikubwa sana kinachokuja ni kwamba sisi kwenye kituo tuna watu kama 150 pale kwenye kituo. Lakini ukimuuliza mtoto tu wewe unataka kuwa kama nani, lazima atakuta mimi nataka niwe kama Kapombe. Na akisema mimi nataka kuwa kama Kapombe, basi hawezi kucheza namba 9 au 10. Lazima atakuwa anataka acheze namba 2. Umeona bwana, leo ukisema mimi mtoto unataka kuwa kama nani? Nataka kama Dick Job. Umeona mtoto pale kwenye kituo yupo pale. Lakini hawezi kwenda kucheza namba 9, ataenda kucheza namba ngapi? Namba 2.
Namba 2.
Umeona? Sasa ukiangalia katika yote hao katika kituo, kutokana na watu wa kwanza wale, watu wa kwanza ambao wamepata majina ni Juma Abdu, umeona, na Shomari Kapombe, umeona bana, wengi walikuwa wanacheza nyuma, mstari wa nyuma. Umeona? Sisi tuna wachezaji kama wasiopungua 4 mpaka 5 ambao wanacheza fullback, wamecheza mpaka timu kubwa kwenye namba 2 tu peke yake tuchukulie. Kwa mfano unaanza na huyu Juma Abdu, unakuja na Kesi Kidingile namba 2, Shomari Kapombe namba 2, nani Kibwana Shomari namba 2, Wile Luciani namba 2.
Kibwana namba 2.
Wile Luciani mpaka Simba alicheza Galaxy ile. Umeona? Kwa hiyo sisi tuna bahati na namba 2. Tuna na wengi. Umeona bwana? Kwa hiyo siri kubwa sana ni kwamba wale wa kwanza, kwa mfano sasa hivi hapo watu wa Brazil ukiwaambia wanataka kuwa nani, atakwambia anataka kama awe kama Neymar.
Neymar.
Basi atacheza mbele. Umeona bwana? Atacheza mbele. Hawezi kucheza nyuma.
Baba, tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma Mwanza ilikuwa vizuri sana katika kutoa vipaji vya wachezaji soka, lakini unakumbuka kina Coach Andries, kina Joseph na wengine wengi walitokea huko Mwanza. Lakini hivi sasa mkoa wa Morogoro umekuwa umebarikiwa wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara na kama unavyosema wanafanya vizuri. Pengine ni sababu gani mkoa wa Morogoro hivi sasa umetake over kuzalisha vipaji vingi vya vijana, lakini vipi pia mtajilindaje na uwezo wenu huu wa kuzalisha vipaji vingi vya vijana? Tunaona kuna timu nyingi zinatafuta wachezaji wadogo wadogo. Azam FC wanawekeza katika vipaji vya watoto, Yanga wanawekeza katika vipaji vya watoto, lakini pia hata Simba pia wanawekeza katika vipaji vya vijana wadogo wadogo wanacheza mpira, Simba B na timu nyingine. Pengine nyinyi Morogoro mtapambanaje ili kuhakikisha kwamba uwezo huu wa kuzalisha vipaji vya watoto wadogo ama wapenda soka wadogo unabaki hapa Morogoro?
Unajua Morogoro ni tofauti na Mwanza. Morogoro ni wanatoka vipaji toka zamani, kina Marehemu Sembuli, kina Manga, kina Njenje, kina Jongo. Umeona bana, na wengi sana walikuwa wanatoka kina Idi Salum goalkeeper, kina wengi sana ambao kina Samuel Mogera. Umeona yote yale, Hamisi Gaga Lino. Umeshaelewa tayari? Hivi ni vipaji ambavyo vilikuwa vinatoka Morogoro, ambavyo vinaendelea kutoka. Tofauti na Mwanza ni vipaji vya kutengeneza. Mwanza wanatengenezwa. Unajua tofauti ya Mwanza na Morogoro kitu kimoja. Wenzetu wa Mwanza uzuri wao kwao ni kwamba wenzetu wa Mwanza wanachotushinda sisi kitu kimoja.
Mwanza wana maumbile mazuri ya wachezaji tofauti na sisi. Hebu angalia iti ya Kichuya, umeshaelewa tayari? Angalia na iti ya
Kibwana Job
Kibwana. Nimeona bana wakiipita hapo unaweza kusema sio wachezaji, lakini mchezaji wa Mwanza ni anakuwa kidogo ni nani, anakuwa mkubwa mkubwa kidogo, anakuwa na kimo kimo, umeona bana? Kwa hiyo wanatengenezwa kule, na sana sana kule walitengenezwa, kama tukumbuke Alliance One walipokwenda kule Alliance One ndio hao walianza wachezaji ndio walianza kutoka toka wengi, tofauti na sisi hapa ambapo tunasema tuna vipaji, umeona? Alafu mwingine kule alikwenda kutaka kufanya vizuri alikuwa ni marehemu ambaye alikuwa ana kituo pale cha alikuwa kocha yule Mashi, umeona?
Mashi.
Kwa hiyo wenzetu wana vipaji vya kutengeneza, sisi ni vipaji halisi, umeona? Sisi vipaji halisi kabisa kabisa, hiki ni kipaji sio cha kutengeneza. Mwanza mimi nasema sio kama sikubaliana nao, lakini wana wenzetu kidogo wanatengenezwa, yani vipaji vya kutengeneza.
Mzee Kindagule, mimi nataka unitajie, yani maanake wamepita wachezaji wengi sasa hivi ambao wametamba katika taifa hili la Tanzania kwenye kituo cha Moro Kids. Kama utaambiwa wewe utoe labda huyu ndo icon au yule kama alama katika kituo cha Moro Kids katika wachezaji ambao wameweza kupita na wamefanya vizuri, unaweza ukampa nani? Yani kama inatoka tuzo ya mchezaji bora wa muda wote mpaka tulikofikia hivi sasa, unaweza ikaenda kwa nani kwa wachezaji tu waliopita katika kituo?
Swali lako ndugu mtangazaji, kusema kweli ni gumu. Ni gumu kwa sababu watoto wako ni wote wangu.
Basi watatu.
Huwezi ukasema ukachagua ukasema huyu huyu na huyu. Umeona, sisi kinani watoto wote ni mimi nasema ni wa kwangu, isipokuwa watoto ambao sisi wametuachia alama kubwa ya kituo chetu ni wanafika hata watano, tukianza na Juma Abdu, tukianza wa pili Shomari Kapombe, umeona maana, tunakuja na Mzamiru Yasini, umeona maana, alafu tunakuja na Dick Job, tunakwenda na Nick Kibabage, tunakwenda na Kibwana Shomari. Hao kwa sasa hivi sisi ndio kama vile ndio nani yetu. Kwa hiyo katika yoyote katika hapo watakaochaguliwa na Kichuya, nilikuwa nimemsahau.
Vipi kwa Kichuya?
Wao ndio hizo ndio alama zetu za kituo, na tunaposema tunalinga na hao, na kwa bahati nzuri wenyewe wanajua wakiwa na matatizo wa kituo wanachangia mipira, wanachangia maneno, wanachangia na nini, lakini mimi kusema nikimchagua mmoja kusema nitakuwa nimewakosea haki wengine.
Ndio.
Mwisho kabisa, ombi lako kwa serikali, ombi lako kwa wawekezaji, wadhamini ambao wanadhamini ligi kuu, waje kudhamini sasa huko ambapo vipaji vinaanza.
Tunashukuru wanatambua hilo kuanzia serikali chini ya rais, ya nani TFF chini ya Rais Karia. Jana juzi alitoka hapa.
Rais Karia.
Alitoka hapa aliongea na vijana kama 100 hivi wa taasisi katika uwanja wa Jamhuri, akawa amewaletea zawadi za fulana, huku akiwasihi kwamba yeye anawategemea sana yeye katika soka la vijana, haswa wale watoto wa miaka 15, 14. Kwa hiyo Karia alikuwepo hapa na alizungumza na vijana na alitupa maagizo ya nini ya kufanya, na sisi yeye yuko nyuma yetu kwamba nini cha kufanya. Lakini la pili, kuna taasisi kwa mfano sasa hivi kuna taasisi inaitwa Kambi Yasi. Ni
Yes.
Kambiaso.
taasisi ni nzuri, ilifanya kazi kama miezi mitano nyuma, wako vizuri, wana mkurugenzi wao pamoja na walimu. Meki mimi nilikuwa naye, mimi nikiwa meneja wa timu, Meki alikuwa mwalimu. Meki ni mwalimu mzuri wa vijana.
Miki Maxim.
Ali Isa, Yaya Isa, namuona naye, na wana mkurugenzi msaidizi Fatuma yule, wazuri. Na kwa bahati nzuri sisi walipoanza waliomba kidogo tushirikiane nao, na tuliwapa wachezaji kama sita. Tuliwapa wachezaji kama sita Kambiaso, ambao wako pale kina Alimasi.
Mkataba.
Tuliwapa wakati wote, sasa hivi tuweza kuingia na mkataba kwa sababu walikuwa taka waangalie wana uwezo, lakini nadhani wamejiridhisha kama wana uwezo, kwa hiyo wamekubali kuwachukua, watakuwa nao. Kwa hiyo Kambiaso tunashukuru walikuja Morogoro hapo, walikaa siku 3 ili kutafuta vipaji hivi katika timu yetu, na walifanikiwa kupata wachezaji nilokuambia kama wasiopungua 5. Lakini la mwisho ambacho tuko katika maandalizi ya mwisho kwamba wenzetu wa Azam nao wamegundua au wame nani kwamba kituo cha Moro Kids kina kitu ambacho kinaweza kikasaidia kwa taifa pamoja na wao Azam. Mara ya kwanza tuliwapa fullback Pascal, anaitwa Pascal Msindo.
Msindo.
Na kufanya majaribio.
Yule ni mchezaji wetu wa kituo cha Moro Kids. Tuliwapa Azam kwa mkataba, kama akiuzwa basi na sisi tuambue kitu. Umeona? Kwa na sisi tuambue kitu. Kwa hiyo Azam tuko nao vizuri, na hivi ninavyosema kesho mwalimu wao watakuja ili waone sisi tunafanya nini, ila ikiwezekana basi Azam watajaribu kusaidia kituo hiki, kwa sababu wenzetu wao wana uwezo kidogo wa vifaa, umeona, rasilimali pesa, umeelewa tayari na kadhalika, wako vizuri. Sasa sisi tukipata msaada wa Azam wakikubali kweli kuwekeza, umeona, basi nadhani ndani ya miaka mmoja mpaka miwili tutakuwa na wachezaji wazuri kabisa kwenye timu ya taifa kwa kupitia Azam. Kama tumekuwa na wachezaji wazuri kwa kupitia Mtibwa na Simba, basi na tutakuwa wachezaji wazuri kupitia wapi? Kupitia Azam. Na lengo letu tukae chini tuangalie, tuanze kwa wadogo miaka 17, miaka mingapi endelee. Kwa hiyo Azam mazungumzo yanaendelea kati ya Azam na sisi ili tuweze, kama Azam wanaweza kusaidia. Umeona bana, sasa huyo Azam unapotaja Azam ni nani kubwa sana katika Tanzania na katika Afrika, labda ni kubwa Azam, timu kubwa. Umeona bana, wana kila kitu. Kwa hivyo wakiamua kusaidia sisi tutakuwa mbali.
Shukrani sana, nikupe pongezi, lakini pia nikupe hamasa uendelee kufanya hivyo ili vipaji viendelee.
Asante mtamu.